Sabiene, wewe nenda kwenye sherehe zetu ndio utaona. Uone wale wanaoshika meza ya Bwana, wale wanaoshika vyombo vya kutolea sadaka, wale wanaojifunga vitambaa kichwani, wale wanaovaa tai wanaitwa wazee wa kanisa, wale wanaitwa mashemasi, wale wanaitwa viongozi wa idara. Saa hiyo hakuna mtu kama namna hiyo, wanaishi kama dunia yenyewe, furu furu hao. Na ni vijana ndani ya kanisa, ni waimbaji ndani ya kanisa, ni wazee ndani ya kanisa. Saa hiyo usimame useme acheni mambo haya, hakuna atakusikia. Utakuwa wewe mshamba, wao wanakuwa wa mjini. Nenda tu, wanaona hapa kama wanakuona. Kutana nao kwenye ukumbi, nguo ni za hapa, wanatugawia mapaja asubuhi mpaka jioni, utafikiri ni mswaki na Colgate. Nguo zina x-ray, maziwa yote yako nje kama ng'ombe wa maziwa anayekamuliwa. Wote wanakuwa namna hiyo. Ni miziki inayopigwa ni ile ya ovyo. Mimi nawaambieni ukweli, hii aibu ni mbaya sana sana. Saa hiyo hakuna hao watu wafundi mitambo hapa, ni wa hapa tu kwenye makambi, kwenye sherehe zetu za harusi hawatakiwi. Hapo wameleta yule, maana hiyo ni mchezo wa biko kwenye sherehe zetu, ni swala la business leo, na tunaishi kama wapagani kabisa, lakini tukija kanisani neema ya Yesu yatuokoa. Mungu wetu bado ni mtakatifu, ni mtakatifu. Anaita washiriki wa Kizota wawe na utakatifu, maana Mungu wetu ni mtakatifu.
Amen.
Ndicho msukumo wetu, ndicho kinachosimama. Wakikudanganya kijana ya kwamba vijana wote wameoza, usikubali. Mungu ana watu wake hata sasa, ambao neema ilifunuliwa kwao ikawafundisha kukataa ubaya na uasi.
Amen. Amen.
Haiwezekani maisha namna hiyo. Ndio yanaendelea tu leo. Kwa nini inakuwa hivyo? Inafanyikaje hivyo? Hapana. Wewe na mimi ni vizuri ufahamu kabisa Mungu wetu ni mtakatifu. Tena hao watu wanaowaleta hao wanatuletea ili watufundishe kuwa watu wa Kristo. Halafu wanakuambia tunataka wale wenye wivu tuwajue. Wale wote ambao hawana wivu na sherehe hii, saa hii ni saa ya kujiachia. DJ, DJ niletee watu kwenye ukumbi. Saa ya kujiachia. Unaona watu wasivyo na uti wa mgongo wana minyoo ya kutosha, wananesa hapo. Unaona vijana waliokuwa na machi kanisani, unafikiri ni vijana hawa, kumbe hakuna chochote. Unaangalia wale machemashi wale, unaangalia wale wakina nani wale, na wengine wazee wana design yao wanavyoingia, wazee kama madume ya nyani, na unaona wanavyofanya mule, unashangaa kitu gani unaofanyika. Na saa hiyo ulimwengu ni ndugu zetu, saa hiyo hao watu tunafanya nao kazi, saa hiyo hao watu tunafanya nao biashara, ni waajiriwa wenzetu, tumewaalika ili waje waone tulivyochanganyikeni. Halafu kesho naleta unafiki hapa. Njoeni watu wa Mungu, tuna mikutano ya Injili moja mbili, natasema wanafiki ninyi, wanafiki, wanafiki, wanafiki. Lakini tunasahau Mungu wetu ni mtakatifu.